Hello, Mwanagoi, habari gani?
Nzuri sana.
Happy Mashujaa Day.
Njema tu na yako.
Karibu sana. Tumepokea ujumbe wako kwamba umekosana na mke wako.
Ya.
Mlikosana lini?
Tangu tulikosana mwezi ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 24.
May 24th.
Ya?
May 24th.
Ya.
Ehe.
Tulikosana kidogo kwa mambo kidogo ya nyumbani tu, vile kuongea kwa mdomo akawa amekasirika na akatoka na kaenda.
Mambo kidogo ni gani ndugu yangu? Mambo kidogo ni gani?
Ilikuwa kuna vile nilikuwa kuna watoto wawili ambao walikuwa wameolewa na bwana mwingine.
Oh, alikuja na watoto wawili eh?
Nilimpata na watoto wawili tukawachukuana.
Ehe.
Tukaishi kama mke na mume.
Mhm.
Nakaa kwa muda kidogo tu, ikawa mtoto baba alikuwa hai, ikawa ameaga kwa accident.
Oh, baba watoto aliaga eh?
Na ikawa baba akiaga, nilikuwa tayari nishaoana na yeye, tumekaa na yeye na tuko na mtoto, tukawa tuko na mtoto.
Mhm.
Sasa hapo ikawa kuna ile mambo anapigiwa simu na huyo baba mkwe mwenye alikuwa ameolewa, mara sijui aende kuangalia kushughulikia mambo ya watoto.
Mhm.
Sasa hapo nikamwambia, mbona kama unapigiwa simu mbona wasinipigie mimi na wakati mimi ndo nimekuoa?
Ngoja, unasema huyu baba watoto alikuwa anapiga simu. Umesema baba watoto alikuwa tayari ashaga ama unamaanisha nini hapo?
Ilikuwa bado hajaaga
Oh, kabla age. Ehe, alikuwa anampigia pigia simu.
kabla age, akakuja akapata accident
Mm.
akafariki. Ikawa sasa kabla hata hajafariki, kuna vile alikuwa anapigiwa simu anaenda pale, na kuna vile alikuwa ameolewa mke mwenzake akamleta nyumbani.
Mm. Mhm.
Sasa yeye si alitoka akawa amekaa kando ya ndoa
Mm.
ajipange kimaisha yake, na ndio tukakutana, ndio nikaona naye before hapo. Sasa tulipoona ule baba watoto alipofariki, ikawa tumekaa muda wa miezi kama mitatu hivi, ikawa anapigiwa simu na huyo baba mkwe.
Mhm.
Nikamwelezea, nikamwambia, mama, mimi ndio bwanako, wewe ndio bibi yangu. Sasa watoto ni wetu, sijakataa, but inastahili wakati unapigiwa simu unielezee, ndio sasa na mimi tuchukuane mimi na wewe twende tuketi pale tushughulike, tujue mambo ya watoto.
Mm. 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 Mm.
Jua watoto ni wetu sisi sote.
Kweli.
Sasa hapo ikawa yeye hataki kunielewa, anataka nimsikize yeye.
Mm.
Sasa ikawa amepigiwa simu aende, ikawa mimi hiyo simu ilipopigwa mimi ndo nilishika.
Mhm.
Na huyo mzee akaniambia nataka niongee na mamake fulani. Nikamwambia mamake fulani ametoka na alikuwa yuko hapo hapo karibu.
Mm.
Sasa hapo hapo ndo akajitoa, akatoka akaenda akapewa pesa, akatoka akaenda mahali kwa ofisi, mahali mtoto alikuwa anashughulikiwa mambo mengine kidogo na account.
Mm.
Sasa hapo hapo nikakuja yeye kunielezea, but nilielezewa na mtoto. Mami alienda alipewa pesa na akaenda.
Mhm.
Ndio nikakuja nikawa namuuliza, mbona unapigiwa simu unaenda pale?
Mm.
Kama unitaki ama kama tuko wanaume wawili, heri unielezee.
Mm.
Sasa hapo hapo kumwambia kitu kama hiyo, akasema oh, mara sipendi watoto mara nini, akaamua akatoka.
Mhm. Mpaka wa leo.
But nilimfuata tena, nilijaribu kwenda kwao ambapo ilikuwa ni siku ya Sunday mwezi wa 9.
Mm.
Nilienda huko kwao tuende tukae na yeye tuongee, lakini hakuweza kukaa, tukuweza kukaa tukaongea chochote.
Ilishindikana.
Ilishindikana juu nilienda kama Saturday jioni, sababu mimi ni mtu nafanya kazi.
Mm.
Nikaenda nikaketi na mama yake tukajaribu kumuelezea, nikamwambia kesho nitakuja tuje tukae chini.
Mhm.
Nataka nikae nichukue familia yangu nikae naye, juu ile kukaa mbali na familia na watoto, baadhi ya watoto wako hapa na kuna watoto wanasoma pia, nahitaji nikae na watoto wangu.
Okay. Ndugu yangu una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 35.
35 eh? Na huyu mke wako
Yeah. Huyu mke wangu ako na 36.
36 eh?
Yeah.
Okay, na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Tuliona naye kuanzia 2014.
Kwa hivyo ni miaka 5.
Yeah. Around miaka 5 hapo.
Miaka 5, miaka 4 5 pale tuseme eh?
Yeah, miaka 5.
Haya. Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Okay, sawa.
Usikate simu tafadhali. Tulia kidogo tu ili tumpigie simu.
Halo.
Halo ndugu yangu.
Bwana, nani ananikabia matulituli sasa bwana?
Ah, nawe Dr. Dambeni ni Mr. Tulu amba.
Ah, Mr. Tulu!
Meso kwa.
Umenyamaza, lakini shida nakupigia kukujulia hali.
Umefanya vizuri.
Tambira vide.
Ai, maskini kamana. Sasa mmeanza kutukaribisha mwaka mpya mkitwa.
Halo, Esther, habari gani?
Hello? Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sijui kama mahali huko unasikiza Radio Jambo.
Nasikiza.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS.
Mhm.
Ametueleza eti mlikuwa mmekosana kidogo na angependa kuomba msamaha.
Eh. Mhm.
Anaitwa Bwana Mwandagoi.
Eh.
Mwandagoi,
Yes.
Eh.
umeweka radio juu hapo?
Hapana, siko na radio.
Mwenye ameweka radio azime radio ili tuweze kuongea vizuri.
Hello?
Yeah.
Alo, Esther.
Mhm. Yes.
Ongea na Mwandagoi. Mwandagoi, ongea na Esther.
Halo mama.
Hello.
Halo. Habari ya asubuhi mama.
Yes. Nzuri.
Habari. Yeah.
Mhm.
Mimi bwana nimeamua kupeleka hii maneno kwa Radio Jambo.
Mhm.
Bwana, nimejaribu kuongea na wewe na sikuelewi umeamua vipi.
Eti?
Kama mimi nilikuwa nakuomba kama mali nilikosea, naomba unisamehe.
Bali ulinikosea, kwani hujui kama ulinikosea?
Najua nilikosea lakini naomba unisamehe bwana, tulee watoto wetu. Unajua nimekaa, lakini nimekaa ambayo sina raha.
Kwani wewe hivi hujui kama ulinikosea alafu unaniweka kwa Radio Jambo?
Sawa, hata kama nilikosea, unajua watu hukosana na katika ndoa pia, unajua ndoa inakuwa na changamoto nyingi.
Sasa ndio umeniweka kwa Radio Jambo alafu.
Mimi nilikuwa nakuomba tu, nakuomba msamaha, nisamehe.
Mhm.
Tuliana tulee watoto wetu bwana. Mahali nimekaa nasononeka sana na nafikiria watoto sana.
Hata usononeke, wewe maisha yako ni yako na yangu ni yangu.
Sasa vipi bwana? Mimi wewe ndo nakupenda na wewe ndo nakujua kama mama watoto wangu, hakuna mtu mwingine namjua isipokuwa wewe.
Ah, mimi sitaki mambo mengi na wewe. Hmm? Na sitaki kabisa, hata sitaki kusikia mambo yako kwanza.
Esther
Kwa nini?
Nimesema sasa sitaki kusikia mambo yake juu yale mambo amenipitishia ni mengi.
amekufanyia mambo mengi. Kwa mfano amekufanyia nini? Kwa sababu yeye ametueleza
Amekueleza aje?
eti ilikuwa tu ni mambo kidogo pale nyumbani. Haikuwa
Mambo kidogo vipi na kila siku anarejelea jambo limoja ndio anarejelea kila siku.
kwa mfano
Sasa saa zote ni kugombana kwa nyumba, hakuna maelewano. Yeye kazi yake ni kugombana kwa nyumba. Yaani hakuna lolote la maana, watoto hataki kufundisha shuleni. Eh?
Hataki kupeleka watoto shuleni.
Hata watoto wenyewe wako shuleni mpaka huyo wake mwenyewe na hataki kulipa. Eh? Mimi mwenyewe sasa niko na hao watoto hapo. Anahitaji nifanye nini? Si bora nikae kando. Heri mtu awe na rafiki mwenye anaweza msaidia kuliko kaa na mtu mwenye stress kwa nyumba. Eh.
Okay, kwa hivyo hata huyo mtoto ambaye umepata naye ashughulikii.
Eti?
Hata huyo mtoto ambaye umepata naye amshughulikii.
Ashughuliki. Eh.
Okay, Mwandagoi.
Bwana Gidi.
Umesikia vile mke wako anajieleza
Mimi nimemsikia venye anaeleza, but mimi mtoto mwenye tumepata naye sikuwa namshughulikia. Mtoto nilikuwa namshughulikia tu kwa muda wote tumekaa naye, mtoto nilikuwa namshughulikia, but kuna mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa nje. Na huyo mtoto alikuwa amepotea, alichukuliwa na mamake akapotea muda wa miaka 6, na mtoto akakuja mwenyewe
Mtoto wako ama wake?
wangu. Na huyo mtoto tukawa tunaishi naye vizuri. Kwa wakati ule tunaendelea kuishi na yeye, mtoto kuna vituko alikuwa anafanya fanya kwa nyumba kidogo kidogo. Sasa mambo ya kusomesha si kushindwa na kusomesha. Shida ni ile ametoka kwa kando yako kando huko kwao na mimi niko kando. Sasa nikashindwa sasa ni tutaelewana kivipi mimi naye, kwa sababu kama ni pesa na ni akisema nimtumanie pesa, mtu ako kwao, mimi nitatumanaje pesa wakati mimi ninahitaji mahitaji yangu, niko nyumbani, niko na nyumba ambayo mali naishi, na kuna nyumba nilikuwa na rent, nimerent na nilikuwa niko kazi huku, nikawa nalipa nyumba before nije kwenda nyumbani.
Okay, Esther.
Naam.
Wewe umeamuaje? Msimamo wako ni gani kuhusu hii kesi?
Wewe uamuzi wangu kenye nitakwambia, hata wewe Bwana Gidi, sikiza statement ya huyo mtu, kwa sababu hii hata sijui nitakwambia nini.
Msimamo wako ni gani? Hebu niambie.
Kama umerenti nyumba, mimi mwenyewe hata na watoto wote. Oh, umeenda ukarenti nyumba na unasema uko na mahitaji yako. Basi shughulikia hayo mahitaji yako. Mimi sina haja na mambo yako. Ya mambo yake sina haja nayo. Ashughulikie hayo mahitaji yake yako nayo.
Akimalizana siku ile atamalizana nayo, akiona ametosheka. Arudi kwa wazazi aniambie, maanake aliniambia wazazi wangu wamekufa, anaweza hata mimi kunimaliza.
Ai. Alikuambia hivyo?
Gidi, hiyo ni mambo ya uongo.
Hey, Mwandagoi.
Gidi, hiyo ni mambo ya uongo. Ana huo ushahidi hiyo ana ushahidi wa kutosha kwamba niliongea hiyo kitu.
Hey.
Kwa hivyo mimi sitaki, yeye mwenyewe sasa anasema mahali yuko
Ana ushahidi wa kutosha. Hiyo kitu sikuongea.
Eh.
anahitaji kula, anahitaji kunywa, kwa hivyo nisimuitishe chochote. Je, sasa hii mimi niko kwetu, anashindwa hata na kunipatia hiyo kitu yenye anasema, hata watoto shuleni. Je, nikiwa na yeye atanishughulikia na nini? Mimi sioni maana yoyote.
Juzi mimi kama nimetumana pesa za mtoto, nimemtumania mtoto shuleni, mtoto amenipigia simu akaniambia dadi sina hiki na hiki, na ikabidi nikamtumania.
Mtoto yupi?
Si ni Rachel niliongea naye kwa simu, alipiga simu alitumia simu ya mwalimu akanipigia, na ikabidi nikamtumania pesa yenye ilikuwa kwa simu.
Mbona hukusema umetumana?
Eh? Mimi nilimtumania, si alitumia simu ya nani?
Mbona hukusema umetumana? Ulitumana ngapi? Hiyo hata yenye ulitumana haina stress, juu naweza kukurejeshea.
Hey.
Sasa kunirejeshea na tuseme kwa mfano.
Hiyo hata haina stress, naweza kurejeshea. Mimi hata sioni stress na wewe. Juu yale mambo umenipitishia ni mengi.
Kwa hivyo umeamuaje sasa? Kwa hivyo umeamua nikae hivyo hivyo, nitafute bibi ama nisitafute nikae hivyo hivyo?
Kwa hiyo mabibi wamejaa tele.
Unajua mimi kati ya wanawake wote wale niliona wazuri zaidi ya wewe, lakini wewe ndo niliamua kukuoa.
Sasa basi ulipoona niko na mimba ukaona kwamba umenikata mguu na mkono, basi sasa nikwambie. Naomba Mungu nitazaa mtoto vyema na nitamlea na nitafundisha kama hao wengine walikuta nikilea.
Sasa mimi siku si ulitoka kwa nyumba na ukaenda ukamaliza siku tatu, na mali ulimaliza siku tatu, si nilikufuata na nikakuta umetoka hapo.
Kuna mtu anatoka kwa nyumba bure. Ana Gidi.
Eh.
Kuna mtu anatoka kwa nyumba bure bila sababu.
Hakuna. Lazima kuwe na sababu.
Kama nilikwambia tuelewane kuhusu mambo ya kina ya nani ya huyo mzee alikuwa anakupigia simu.
Mtu mwenyewe amenipata na watoto wangu hawana baba, babake alikufa, ni yeye alikuwa kama baba.
Yeye mwenyewe anakupigia simu anakuambia uende kwake.
Na akwambia sina haja na watoto wako na ukiwafundisha nitakumaliza. Huyo mtu ako na faida gani kwangu?
Hey, okay. Lakini wacha nikuulize Esther, eh?
Hiyo Bwana Gidi,
Ngoja kidogo Mwandagoi. Wacha niongee na Esther. Aoni kuwa labda ni kwa sababu hamkuwa mmezoeana vizuri, mnaweza zungumza na mrejeshe uhusiano. Hauoni hivyo?
Eti?
Unaweza labda mpatia last chance muweze kukaa chini mzungumze na muone vile mnaweza suluhisha hili.
Mimi aki Bwana Gidi sioni last chance. Sioni jumali hata niko sahihi, hata kama niko vipi. Ninakata makaa na okota kuni ninauza na niko na mimba, niko na watoto wa kulea na sioni shida.
Kwa hivyo wewe ni kama tayari umejipanga.
Mimi sijajipanga lakini vivi naendelea kujipanga.
Kwa hivyo
Kama mtu mwenyewe hata kwa nyumba atanibebea manguo, abebe vitu mpaka hata upanga kukata kuni, huyo ni mtu wa aina gani?
Okay, kwa hivyo lakini kuna vile mnaweza labda zungumza ili muweze kurudiana, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho. Tungependa labda nyinyi wawili muweze kuwafikiana na muweze kurejesha uhusiano. Najua
Alafu yeye mwenyewe muulize, ni lini alikuja kwetu akasema kwamba ameoa mimi ni bibi yake?
Mwandagoi, mbona hujaenda kwa kina Esther?
Bwana Gidi, si eti nimekataa kuenda. Juu nilienda ili nakwambia nilienda juzi, nilikuwa nimeshajipanga kabisa.
Mwandagoi, kwa nini haujaenda kwa kina Esther tafadhali? Kwa nini?
Na umuulize ni miaka mingapi nimekaa na yeye, leo ndo atajua kumbe mimi ni bibi.
Miaka 5. Ameniambia miaka 5. Kwa nini Mwandagoi?
Sasa muulize sasa ndo amejua kwamba mimi ni bibi.
Ni kwa nini hujaenda Mwandagoi?
Ya Bwana Gidi, tulikuwa tumali tulikuwako, nilikuwa mbali na wazazi na but tulikuwa na wazazi wake karibu na wali ile kwenda kwao sikukataa kwenda.
Okay. Okay. Fanya hivi Mwandagoi, eh?
Nilikuwa najipanga polepole.
Aya, fanya hivi, eh? Mimi naomba hivi, mke wako bado ni mke wako. Hata vile nasikia vile anazungumza, si ati amekuacha. Amekupatia tu hiyo space yako wewe uweze kujipanga. Kwa hivyo mimi naomba hivi, eh? Panga safari wewe na ndugu yako ama babako ama wazazi ama mtu yote pale aliye karibu nawe, muende kwa kina Esther, mkae chini na mzungumze. Hata kama umeleta kitu kidogo, ulete kitu kidogo, Alafu kisha baadaye mimi nina uhakika Esther atarudi nyumbani. Ama vipi Esther?
Mimi chenye nitasema Bwana Gidi, huyo jamaa ako na madharau.
Lakini naomba kama mnaweza zungumza Esther.
Maanake hata hivyo ukimwambia hivyo anasema haizi, mamangu mwenye niko naye sasa huwa anamuita mpaka jina. Haizi kuja kwa hapa kwenye niko.
Mimi
Kwa hivyo mtu kama huyu ni wa kuachana na yeye na maisha yaendelea, ajitafutie tu.
hapana, mimi nimemwamrisha kama patanisho hapa Radio Jambo kwamba afuate sheria na afuate utaratibu ambao nimemweleza, na akifanya hivyo huenda mambo itakuwa tofauti.
Bwana Gidi, hata mimi ukinilazimisha inakuwa ni uongo.
Sikulazimishi. Tunaongea tu Bi Esther, tunaongea tu.
Hamna. Naongea eh.
Kwa hivyo msimamo wako wa mwisho ni gani Bi Esther?
Ndio huo nimewaambia kabisa, mimi sina msimamo mwingine zaidi hapo.
Kwa hivyo tunamaliza tukisema umeachana na Mwandagoi.
Mwendo huo wewe mwache atafute bibi ya wewe na Mungu atambariki pia na watoto wengine.
We.
Hiyo ndio iko tu.
Sasa Bwana Gidi. Yes, Bwana Gidi.
Yes Mwandagoi.
Mimi kama sawa, si amesema ameachana na mimi. Je, hawa watoto wangu wataishi hiyo malezi yao wataleleka kama watoto vile wanaleleka, ama atakuwa bado ananitegemea mimi? Mimi haja yangu ni watoto tu. Kama ataamua tumeachana, anipatie watoto wangu, mimi nitaangalia watoto wangu.
Haya Esther, jibu hilo.
Bwana Gidi, najua unakumbuka kabisa watoto, na unajua kabisa unakumbuka watoto si mbuzi wala kuku, kwamba utawapatia mtu aende na watoto na yeye mwenyewe hajielewi msimamo wake uko wapi katika maisha yake.
Tuko na watoto mimi na yeye.
Hiyo ni kitu chenye hakieleweki. Mimi najua mshanielewa.
Okay, tumeshasikia msimamo wako. Mwandagoi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimaliza patanisho tafadhali.
Yeah. Mimi maneno ya mwisho ningependa kumwambia Esther.
Naam.
Mimi neno la mwisho ningependa kuambia wewe, nilikujua kama mke wangu. Sikuwa na mke mwingine, wewe ndio nilikujua kama
Ulijua, lakini ulikuwa umenijua.
wewe, nilikuchukulia kama mke wangu na nilikuwa nakujua kama watoto wangu, na hakuna mwingine ambaye nilikuwa nampenda isipokuwa ni wewe. Na kati ya wote wale niliona, wewe ndio ulikuwa ni chaguo langu. Na kama umeamua hivyo,
Basi kuna mwenye ulikuwa umeona ndio ukaona unifanyie vituko vituko ili tuachane.
hata mahali niko hakuna mke niko naye, wala tangu nimetoka kwa umetoka kwa nyumba hivi sijakaa na mke yote.
Kwani wewe unakaa na malaika eti hakuna mwanamke mwenye unakaa naye?
Sawa, mimi ni kitu nakuelezea. Hata kama wewe kuna yale yote umewahi sikia nimekaa na mke, hiyo ni mambo ya kuongea niongee.
Hiyo ukikaa na mke, kaa na mke ni haki yako, maanake wewe ni mwanaume.
But sawa, hata mwanaume huwa wanaume wanawake kama 10.
Si ndio?
Sawa, mimi maneno yangu ya mwisho ni hiyo, but sasa kama umeamua hivyo, watoto wangu waishi
Haya Esther,
Naam.
maisha mazuri, wakae vizuri, wasio na shida, wasiteseke.
maneno ya mwisho Esther.
Hata hivi mahali wako hawana shida.
Wakae vile tulikuwa tunakaa mimi na wewe. Na Kenya waliokuwa wanapata kwangu wapate. Sina mengi yangu ni haya.
Na lingine zaidi.
Esther, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana.
Hai, mimi sina maisha maneno ya mwisho, maneno ya mwisho ni kutakiana tu amani na watu, kila mtu akae kwa usalama.
Okay, poleni sana na asante sana Esther na Mwandagoi kuongea na Radio Jambo.
Hilo ndio langu.
Poleni sana. Poleni sana.
Sawa Bwana Gidi,
Yes, bwana Mwandagoi.
ningekomba uniwekee wimbo moja ya Saint Cecilia Catholic, I love you.
Hiyo unamdedicatea Esther.
Yeah.
Esther, umepokea dedication?
Haya, wewe mwekee nyumba yake, anaitamani kuiona na kuisikia pia.
Ama umpatie moja ya Cherry Cherry Baby.
Haya, na hiyo yes, siku njema, asanteni.
Haya, siku njema.
Langat, tafuta hizo ngoma.